Kwa moja basi nianze na gazeti la Nipashe ambao habari kubwa inasema sukari ya bilioni 5 ya kamatwa Dar, ni kampuni ya Mohammed Enterprises. Mwenyewe adai alikuwa akiipeleka Uganda. Habari hii kwa undani zaidi basi mpenzi mtazamaji inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema bunge laanika majipu matano Wizara ya Afya. Habari hii inaendelea ukurasa wa 12. Habari nyingine inasema 7 familia moja wauawa kwa mapanga. Habari nyingine inasema migogoro yaibuka walioka mwisho wa machinga Dar. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za ndani, lakini moja kwa moja basi nikienda ukurasa wa pili kuna habari inasema Mohammed Enterprises ya kutwa imeficha sukari ya bilioni 5 Dar. Kampuni ya Mohammed Enterprises jana ilikamatwa ikiwa imeficha takriban tani 3,000 za sukari zilizokuwa kwenye makontena 155 iliyofichwa kwenye bandari kavu ICD ya PMM iliyopo Vingunguti jijini Dar es Salaam. Basi kwa undani wa habari hii mpenzi mtazamaji wa Mlimani TV utafungua kurasa za ndani za gazeti hili la Nipashe. Kwa upande wa kurasa za tatu, kurasa ya tatu kuna habari inayosema BOT yafafanua uvumi kuhusu sarafu ya 500. Habari nyingine inasema nilichapisha lugha ya uchochezi wa kisiasa, asema mshtakiwa. The Guardian Limited yatambulisha muundo mpya wa wahariri. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za ndani za gazeti hili la Nipashe. Lakini kwa upande wa habari picha inaonyesha Rais John Magufuli akipunga mkono jana baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa Entebbe nchini Uganda, ikiwa ni ziara yake ya pili ya nje ya nchi tangu kuingia madarakani kwake, kama unavyoweza kuona hapa katika picha. Nikiweka pembeni gazeti hili basi gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu, habari kubwa inasema mtandao wa sukari waitikisa serikali. Wakuu wa wilaya na mikoa waingia mitaani kusaka sukari inayodaiwa kufichwa. TRA yaachia huru shehena iliyonaswa Mbagala. Maswali yaibuka. Kwa undani wa habari hii basi utaipata ukurasa wa 4. Deni MSD kala moto. Habari hii utaipata ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima sauti ya watu. Kwa upande wa kurasa za ndani kuna habari inasema nitawaambia wananchi wasijiunge CHF, asema Shabib. Usafiri wa bunge UDAT waongezwa, wauza unga Pangani wadhibitiwe. Habari nyingine inasema 7 wa familia moja wauawa. Habari nyingine inasema Azan bado apigania ubunge. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za ndani za gazeti hili la Tanzania Daima sauti ya watu. Habari picha inaonyesha meneja wa forodha wa TRA Beni Usaji akitoa maelezo kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alipotembelea bandari kavu ya PMM iliyoko Vingunguti kukagua sukari iliyohifadhiwa huko jana, kama unavyoweza kuona hapa katika picha. Na nikiweka gazeti hili pembeni kwa upande wa gazeti la Uhuru ukweli daima, kuna habari inasema sakata la sukari, makontena 115 yanaswa Dar. TAKUKURU, TRA na polisi kufanya uchunguzi wa kina, yadaiwa kutengenezwa Brazil, kufungwa Dubai. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema jeshi halijavunja katiba kulinda Zanzibar. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Kwa upande wa kurasa za ndani kuna habari inasema mashirika ya umma yahamasishwa kujiunga na NHIF. Arusha wampongeza JPM aenda kuapishwa Museveni. Na kuna habari nyingine hapa sasa mbunge Chadema abanwa, na kuna habari nyingine inasema jela miezi 6 kwa kumshambulia muuguzi. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za ndani za gazeti hili la Uhuru. Lakini habari picha hapa inaonyesha Dr. John Magufuli akilakiwa na mwenyeji wake Rais wa Uganda Yoweri Museveni alipowasili ikulu ya Entebbe Uganda jana, kama unavyoweza kuona hapa katika picha. Na nikiweka pembeni basi gazeti hili la Uhuru, kwa upande wa gazeti la Jambo Leo sauti ya jamii, kuna habari kubwa inasema serikalini mambo ya pesa magumu, fedha za matumizi zashindwa kwenda kwa wakati. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema Magufuli atua kumwapisha Museveni. Habari hii inaendelea ukurasa wa 2. Kuna habari nyingine sasa familia ya watu 7 ya uawa Mwanza. Habari hii pia inaendelea ukurasa wa 2 kwa gazeti hili la Jambo Leo. Lakini kwa upande wa kurasa za ndani kuna habari inayosema serikalini mambo magumu. Habari nyingine inasema takwimu vifo vya kina mama zinatisha.
Kuna habari nyingine hapa inasema mkuu wa majeshi aridhishwa na mwenendo wa bunge. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za ndani za gazeti hili la Jambo Leo. Lakini habari picha inaonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akikagua gwaride la heshima mara baada ya kuwasili katika ikulu nchini Uganda jana, kama unavyoweza kuona hapa. Na nikiweka pembeni gazeti hili, kwa upande wa gazeti la Mwananchi, habari kubwa inasema utumbuaji majipu wa Magufuli umekosa dira, wasema Chadema. Katibu mkuu asema kinachoendelea sasa ni utashi wa kisiasa. Kwa undani wa habari hii basi utaipata ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema magari ya washawasha yazua mjadala bungeni. JPM Samia Majaliwa ziarani nje kwa mpigo. Habari nyingine inasema 7 wa familia moja wauawa kwa kukatwa mapanga. Habari hii inaendelea ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Kwa upande wa kurasa za ndani, ukurasa wa pili kuna habari inayotoka ukurasa wa kwanza inasema utumbuaji majipu wa JPM umekosa dira, wasema Chadema. Kwa upande wa ukurasa wa 3 kuna habari inasema 7 wauawa, mtoto wa waokoa nduguze wasiuawe. Magari ya washawasha yangenunua ambulance kila kata, wasema Ukawa. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za ndani za gazeti hili la Mwananchi. Na kwa upande wa michezo basi kuna na magazeti hapa ya michezo, kuna Sports Starehe, nikianza nalo kuna habari inasema mkosi wa Simba kama chura ya kwama kwa majimaji kazi wanayo. Ngoma awaaga mashabiki Yanga, Simba ni shida asema Kiiza. Kwa undani wa habari hizi basi utapata nakala yako ya gazeti la Sport Starehe. Lakini kwa kurasa ya nyuma kuna habari inayosema wamenyooka mpaka sasa hawana uhakika wa kucheza ligi ya mabingwa Ulaya, na kibaya zaidi ni kutokana na kunyooshwa na West Ham. Kwa undani wa habari hii basi utajipatia nakala yako ya Sport Starehe. Lakini kwa upande wa gazeti lingine la michezo burudani, kuna habari inasema Kesi azua jambo Yanga. Habari nyingine inasema Simba mwaka wa hasara tu. Prime ameisikia Esperance, polisi waandamana kisa Beyonce. Na habari nyingine inasema Ronaldo kuuzwa. Basi kwa undani wa habari hii utafungua kurasa za michezo za gazeti hili la burudani. Lakini kwa upande wa Nipashe kuna habari inayosema, upande wa michezo kuna habari inayosema Yanga watumia ubingwa kuwananga Msimbazi. Shirikisho la soka TFF limewapa pongezi rasmi za kutoa ubingwa huo na kuzishukuru timu nyingine 15 zilizoshiriki ligi hiyo. Kuna habari nyingine hapa inasema Simba yashindwa kuishusha Azam Football Club. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za michezo za gazeti hili la Nipashe. Lakini kwa upande wa gazeti la Tanzania Daima, upande wa michezo kuna habari inasema Simba yale yale salama VPL yang'ang'aniwa na Majimaji Songea, mkutano wa dharura waja. Kwa undani wa habari hii basi utafungua kurasa ya michezo ya gazeti hili la Tanzania Daima. Kuna gazeti jingine hapa la Uhuru upande wa michezo kuna habari inasema Majimaji yaikomalia Simba, kila mechi ni fainali asema Cannavaro. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema Rais TFF aipatano Yanga. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za michezo za gazeti hili la Uhuru. Lakini kwa upande wa gazeti la Jambo Leo kuna habari inasema Yanga wala bata, Malinzi awapongeza. Habari nyingine inasema Simba kuibuka Kagame Cup da. Lakini kuna habari picha hapa inamuonyesha kiungo wa Manchester United raia wa Ecuador Antonio Valencia akiwania mpira na kiungo wa West Ham United ambaye ni Mwingereza Diego Poet katika mchezo wa ligi kuu England uliochezwa usiku wa kuamkia jana, kama unavyoweza kuona hapa. Na nikiweka pembeni gazeti hili la Jambo Leo, kwa upande wa gazeti la Mwananchi kuna habari inasema sikubahatika ubingwa Yanga, asema Prime. Simba mbovu yavutwa Songea, njaa yauza uhuru wa Ndanda FC. Na kuna habari nyingine hapa inasema uchaguzi wa Yanga haubadilishwi, wasema kamati, tumejifunza kutokana na makosa. Na kuna habari nyingine hapa inasema wakongwe Simba watoa yaliyomo mioni mwao. Kwa undani wa habari hizi basi utafungua kurasa za michezo za gazeti hili la Mwananchi. Na gazeti hili basi ndo linanikamilishia yasemavyo magazeti kwa asubuhi hii.